Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Siamini kama ni Jumapili nyingine tena, naona siku zinaenda chapo afu da vitu vinakuwa vinaenda spidi kinoma noma. Hii ni Bongo Chap Chap kutoka Wasafi TV and this is your boy Inspector Chimela. Tunakutana tena kwenye pini la kijanja. As I told you, sisi tuna kill, tunaua na vitu vingine vinakuwa sawa. Niko mtaani tayari behind the camera, sio mwingine ni Kasanga 255. Ukimfollow Instagram unakuwa unatisha kinoma noma. Kama unanifollow na mimi hapa The Real Amir, kwa sababu nakuhitaji. I love you. I love you. Joza kwa mtaani leo mimi bwana nina vitu vyangu fulani simple, ila kabla sija naona kuna mwanangu hapa yuko pembeni. Anaweza akawa sijui ni spy. Wewe ni mpelelezi?
Hamna, mimi ni fundi furniture hapa Mwajuma.
Ah, kumbe niko ofisini kwa watu.
Eh.
Nisamehe ndugu yangu.
Kama kawaida.
Uwaga unachaji shilingi ngapi kwa matukio kama haya? Ni mtu akija ghafla ni kama hivi mimi.
Hamna, kwa kawaida Kitanzania tunafanyaga free tu, kwa sababu tunajua sisi Tanzania ni wazalendo.
Kwa bei ya Kitanzania waga ni free.
Free tu.
Una nyumba?
Ah, nyumba bado ila na kiwanja.
Gari?
Gari bado sijamiliki, ila ndo tupo mbioni kutafuta.
Harakati.
Harakati.
Katika harakati zako umewahi kupanda ndege hata siku moja?
Ah, ndugu yangu sijawahi kupanda ndege hata siku moja.
Wala hujawahi kutamani?
Wala sijawahi kutamani.
Ndio.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea Songea.
Bado sijawahi.
Meli?
Bado sijaipanda.
Meli sijawahi, nimewahi kupanda tu boti.
Ah, meli hujawahi kupanda.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Habari?
Salama za kwako?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Nipange mwanangu.
Nakusikiliza.
Unanisikiliza vipi? Nipange mwanangu.
Ah, nakusikiliza. Sio umeniita?
Nimekuita mwanangu, nakuona unahoji mshikaji, afu sijui problemu yako sijajua, tatizo lako sijalijua. Nini tatizo? Nini kinachoendelea hapa?
Ah, yani wewe ni mjumbe wa mtaa huu.
Hapana, mimi sio mjumbe wa mtaa huu. Mimi ni raia tu wa mtaa huu. Naishi mtaa huu na si unajua mtaani kwetu hapa mambo mengi sana eh.
Wameniambia wewe ni mtaalamu sana, umesafiri sana nchi za nje. Ni nchi gani ambayo uliwahi kwenda na hutosahau?
Hapana. Sijawahi kwenda nchi za nje. Mimi ni raia tu hapa hapa Bongo. Na mambo yote yanaendelea hapa hapa Bongo. Hapa unajua ni nyumbani kwetu na ndio nchini kwetu hapa. Sijawahi kusafiri. Uongo zambi.
Mwanetu.
Poa baba.
Kama kaa.
Ile ile askari.
Wanakuitaje?
Ah, mimi wananiita JKT Suma.
Ah!
JKT Suma.
Kitengo.
Ah, kitengo tu mwanangu.
Zamani.
Poa ndo zetu. Vipi?
Ah, yani nataka kuprove kama ni JK.
Ah, unataka kuprove kama JKT. Hamna, hizi nywele zimekuja tu imradi. Ila sipendeleagi sana kuvua kofia. Si unaona hata watu wengi wamecheka hapo. Sipendeleagi kitu.
Ah, yani ni invisible.
Yaani ama kwamba ni hii kofia ndo miwani yangu yani.
Ah, uoni kitu.
Vua yani sioni
We kitu gani unajivunia sana kwenye maisha yako?
Kitu ambacho najivunia kiukweli. Yaani kuwa na imani tu na amani tu. Yaani mimi ninachohitaji tu ni amani kwangu yani, kwa upande wangu.
Umewahi kufanya tukio lolote la mapambano, yani kupigana ulingoni?
Ya, nimeona nimeshuhudia mengi sana.
Yaani sio kushuhudia, kupigana wewe.
Kupigana kusema kweli nimepigana kipindi fulani.
Ah, kwa hiyo ni mtaalamu wa ngumi.
Kidogo.
Kweli? Unafuatilia soka?
Soka. Nafuatilia.
Tuko sasa hivi kwenye mahala pazuri. Mpira wetu upo sehemu nzuri.
Upo level nzuri kabisa.
Tofauti na zamani.
Tofauti na zamani.
Unahisi NEC wamefanya mabadiliko gani mpaka sasa hivi soka limekuwa linawaingia watu na wanalielewa ukilinganisha na zamani?
NEC. NEC inahusika kweli kwenye soka? NEC haihusiki kwenye soka.
Ah, wanahusika kwenye?
Kwenye uchaguzi.
Ah, okay.
Wanafanya vitu vizuri sana.
NEC wamesimamia misingi.
Misingi wamesimamia.
Unahisi nini sana kilikuwa kinawakwamisha zamani NEC mpaka soka alieleweki? Na NEC ndo uongozi.
Sema kweli uongozi wa NEC sijaufuatilia kwa zamani. Ila sasa hivi ndo nimeanza kufuatilia kwa sababu mwenyewe nakuwa busy sana kwa hiyo mambo ya michezo na kwa Tamu inakuwa inanipita pita.
ufuatilie. Lakini sasa hivi unahisi wanafanya kitu?
Sasa hivi nahisi wanafanya kitu.
Labda tuseme ni imani kwa sababu mimi mwenyewe yani mpaka sasa hivi ninavyojua mimi Fuatilia soka kwanza, yani sifuatilii vile yani. Ila waga nafuatilia matokeo.
Wewe ni matokeo, wewe finishing.
Mi waga ni finishing tu. Yeah.
Unahisi NEC wanafanya kitu kizuri kweli kwenye kusimamia soka?
Sana sana. Wale majamaa wanakubali sana. Nawakubali sana.
Kwa hiyo waendelee kutoa inspiration kwa team NEC.
Kiukweli waendelee kama wenyewe wanavyofikiria kwamba wanachokifanya ni sahihi, ni vyema zaidi waendelee kiasi fulani, ama kwamba kwa sababu kuna mashabiki zao wanaowakubali kama wale, watu kama wale.
Nilikuwa naongea na ndugu zangu pale, sasa hivi Tanzania tume improve kwenye soka tofauti na zamani. Uhamasishaji, watu wamekuwa wana feel team zao. Unahisi NEC wamefanya kitu gani kikubwa ni kuhakikisha mpaka timu zina perform, raia wanahamasika ukilinganisha na zamani?
Kusema kweli mimi sio mpenzi wa mpira. Kwa hiyo sijui NEC ni nini nini nini. Kwanza NEC ni nini?
Sasa hapo unahisi NEC wamefanya kitu kikubwa cha ziada kuhakikisha wanaondoa tofauti pale
Wapi?
kwenye uongozi?
Wa soka. Uongozi mimi naona uko vizuri. Hauna shida. Haina haja ya kufanya exchange.
Wamejitahidi NEC. Wamejitahidi. Na wala hawatakiwi kubadilishwa.
Hapa huwezi kubadilishwa haraka haraka. Itabidi uache kwa upe muda kwanza ili uweze kujipanga na mambo mengine.
Wapewe muda NEC.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Unafuatilia mpira wa kibongo?
Exactly, nafuatilia mpira wa kibongo.
Exactly. Sasa bwana, Bongo kumekuwa na uhamasikaji mkubwa sana.
Ndio.
Sasa hivi watu wanazielewa, wanafuatilia mpira na tunaenda somewhere.
Yeah.
Nikisema somewhere unaelewa?
Naelewa.
Ipi maana yake?
Yaani mbali zaidi.
Good. Excellent. Unahisi NEC wamefanya jitihada nzuri zaidi au wanatakiwa waongeze jitihada kwenye kuhamasisha timu zifanye vizuri?
NEC. Unapozungumzia NEC, ninavyojua mimi NEC ni watu ambao wanadili na masuala ya uchaguzi. Sijui niko sahihi?
You're right.
Niko sahihi. Sasa wanahusikaje kwa mfano na masuala ya mpira kwenda mbali zaidi? Wanahusikaje na swala hilo?
NEC wamefanya kitu kikubwa sana kwenye kuhakikisha soka linakuwa kipaumbele kwenye nchi ya Tanzania au ni timu zenyewe?
Mimi naona juhudi za timu zenyewe, lakini kwa uongozi
Hawafanyi kitu kikubwa NEC.
yani hapana.
Kuna watu wanasema kwamba kuna kipindi timu fulani ilikuwa inachukua makombe mengi, wakasema pale kwenye NEC uongozi ni wao. Hiyo unaiamini vipi kwamba eti akiwa kiongozi wa NEC ndo timu inachukua kombe?
Hamna, sidhani kama kitu kama hicho hapo.
Ni jitihada.
Sema tu ni jitihada ya timu. Kwa hiyo yani wale pale yani wana nani tu wanayumbisha mambo ili mradi tu liende basi. Ila ni jitihada ya timu ndio inafanya mpaka timu iwe juu. Kwa hiyo bila jitihada ya timu yani sidhani kama timu itaweza kawa juu.
Kama kijana mwenye busara kutoka Tanzania, unawashauri nini NEC kwenye ligi, msimu wa ligi unaokuja?
Da, nawashauri tu wakaze. Cha msingi ni kukaza tu. Hamna kitu kingine. Cha msingi ni kukaza na kuonesha juhudi yako ili kusudi ujue kabisa sehemu gani.
Wasipendelee timu.
Sana tu.
NEC wasipendelee timu.
Sana tu.
Na kuna wengine wanasema NEC ni Simba.
Hamna, yani hao mimi naona washamba tu. Kwa sababu yani mtu kabisa ukitaka kujua unachokifanya, unakifanya hicho hicho.
Una nini cha kuwashauri?
Mimi najishauri wachague watu ambao wa mpira, ambao wanapenda mpira, ambao wanaweza kuendeleza mpira mbele, lakini sio nachagua tu viongozi mradi viongozi. Weke wale watu wa mpira ambao wanaweza kusimamia soka letu likasonga mbele.
NEC.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kuna msemo unasema akili ni mali. Huu msemo wako una maana gani?
Sema kweli akili ni mali kidogo imechanganya.
Au uelewagi?
Akili ni mali. Akili ni moja ya maarifa.
Kwa hiyo msemo labda una
Huo msemo unasaidia.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Big thanks kwa wewe ambaye ulikuwa umeendelea kusign na kutucheki kupitia Wasafi TV. This is your boy Inspector Chimela. Ambacho nataka niseme sasa hivi ni sina cha kukushukuru wala sina hela ya kukupa hapa, ila nathamini sana uwepo wako kwa sababu hivyo yani unafanya sisi tunaendelea kutisha kinoma noma. Niko mtaani na Kasanga 255, unaweza kumfollow Instagram, lakini ukinifollow mimi pia Zerui Lamir unakuwa unatisha kinoma noma. Hii ni Wasafi TV. Usahau pia tunapatikana Instagram, Twitter, tuna website kule, kuna stories za kijamii, za burudani na vitu vingine kama hivyo. Hapo unaweza ukatupata kwa jina la Wasafi Media, YouTube Wasafi TV, Instagram Wasafi Media, Twitter na vitu vikakaa sawa. Sina cha ziada. Till next time, I love you so much. This is your boy Inspector Chimela. Ciao.
Bongo, bongo, chap chap, bongo, chap chap, bongo, bongo, chap chap.